Bana mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, moja kwa moja kutokea pande za Kivule. Mzee baba, Kivule kuna mambo mengi tu, sio kama yale unayoyafahamu wewe, ila leo nimekutana na mengine. Ni yapi hayo? Kuna wazee wanajiita Expendable. Tushawazoea wazee wa Chuga Chugani, juu ya mikwaju wanaotinga kule Chuga, lakini sasa huku Kivule kuna wazee wa Expendable. Shuhudia kwanza mavitu yao, shuhudia mavitu yao, wazee wa Chuga Chugani, lakini hawa ni Expendable. Hawapo kule town Arusha, no.
Vipaji.
Hawa wanapatikana Kivule, Dar es Salaam. E bana, wazee vipi kwanza wazee?
Yeah.
E bana, ukaongeaje?
Anakwambia cha kwanza nashukuru kwa uwepo wenu na anashukuru mlivyojitokeza kuja kuangalia soka letu la Kivule na vile vile kuja kuhamasisha vipaji kama hivi. Kwani ni kitu ambacho tunajivunia. Huyu ndugu yangu Mchina na mimi ndo mkalimani wake.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Uso wa Mbuzi Beberu.
Kazaliwa hapa hapa Tanzania ama ni mhamiaji tu?
Huyu from because so huyu ni atakuwa kitu kama mhamiaji. Maana uraia, amenunua uraia. Anasema kuwa ni mzaliwa wa Tanzania. Kama anavyoniambia, maana ni ndugu yangu ambaye tulikutana naye katika kikazi. Siku moja nilienda kupiga show huko ndo nikakutana naye, tukafahamiana naye. Mamake ni Mtanzania na babake ni Mtanzania.
Sasa huyu babake Mtanzania, mama yake Mtanzania. Sasa inakuwaje anaongea Kichina?
Kichina kinatokana kutokana huyo amekulia sana sana China katika masomo yake hapa na pale. Alienda akiwa mdogo. Na mpaka mimi nakuja kukutana katika maeneo ya China huko Shanghai ambapo nilikuwa nafuatilia masuala yangu ya masuala yangu ya mapambo, ndipo tulipoamua naenda kupamaliza masomo yake tukaja Tanzania ambapo ndo nyumbani.
Na Kiswahili kidogo cha kubambia bambia anakifahamu.
Kusema ukweli Kiswahili ana kile cha kukisia kisia. Unaweza hata ukamtukana yeye akacheka tu.
Sawa sawa sawa, wewe sawa sawa, wewe sawa sawa sawa, 好，这么那叫，会有sawa sawa，啊，怎么那个上，我说怎么叫笑笑。
Na pengine anajua labda kuimba hata kwa Kiswahili ama nyimbo ya Kiswahili akaimba kwa Kichina.
Huyo akisema imbe Kiswahili ni balaa blaza. Bora aimbe Kichina maana kutokana na nyimbo nyingi ambazo anafuatilia sana sana ni za Kichina kidogo Kienglish English napanda, lakini kwa Kiswahili inakuwa sometimes yes no, sometimes no.
Hebu mwambie atuimbie kwa Kiswahili kidogo.
Ngoja nimwambie. Huchi na kio, tuoni kwa nchi Kiswahili.
啊，我怎么那叫给帅啊？
Sio ma.
是sawa，后头呢？知道万公公，哦，怎么那叫给帅？啊，是sawa是sawa是sawa。
Basi mwambie atuimbie kwa Kichina kidogo.
Basi chiu, kwa ukani kani tu ichina, sio ya sio ni play china ya.
Sawa sawa sawa, 我怎么那去？我从那那去，我怎么那去？我怎么那去？我怎么那去啊去？我怎么那去？我是要sawa sawa那那这样，哦那那去sawa sawa。
Hapo kasemaje?
Hapo ndo kama hivyo anavyoimba baadhi ya vipande na anashukuru. Ila sana sana yupo katika vitengo vya kung fu, masala ya kung fu, na ni mwalimu vizuri wa judo. Amezaliwa maana amekulia katika jiji ambalo wengi sana wanacheza judo, katika jiji la Shanghai wanakotokea kina Donieni, wakina Ipimani, wote wanatokea huko huko. Lakini katika masuala ya music hapana. Ni kwenye kung fu. Ni mwalimu mzuri wa kung fu huyo.
Na labda pengine kundi lenu hili limeanzishwa lini rasmi?
Kundi letu hili limeanzishwa hivi karibuni, lina kama miezi miwili mitatu. Sema tulikuwa tumekosa tu ile watu ambao walikuwa wa kutusurvive, yani wa kutuongoza katika kila tunachokifanya. Maana sisi bado ni vijana ambao ndo tunaanza, ndo tunajipanga kutengeneza kundi rasmi ili tujue hata katika ile kundi kutakuwa kuna idadi ya watu wangapi, viongozi tutawapata vipi wa kutuendeleza mbele.
Na ilikuwaje ukakutanika wewe Mchina pamoja na jamaa wangu hapa wa Sports Pesa?
Kukutana ni kitu cha kawaida, maana wenyewe anakuambia kuwa watu tunakutana ila milima haikutani. Tulikutana katika mazingira ambayo ni haya ya michezo michezo. Kutokana sisi tunaenda sehemu mbalimbali kuonesha vipaji. Kwa unavyoona unakuwa unaenda kuonesha kipaji, kama unakuta mtu labda anatokea kukupenda kipaji chako alafu unakutana naye ambaye yupo pale katika watazamaji wale naye yupo kama wewe, mnaungana mnatengeneza kitu, mnakuwa mmepata ukubwa wa kitu. Ndio.
Lakini swaga yako inaonekana ni ile ya K-Town Arachuga kule.
Yes.
Sasa leo hii imedondokea huku maeneo ya Kivule. Umekopi kutoka kule ama hii ya kwako wewe?
Labda anaweza akasema kwa vile ndo waanzilishi wale wachuga ndo waanzilishi wa mavazi, ila kila mavazi yametokea kupendwa, mwenyewe nayapenda cha kwanza. Maana mimi sipendi cha kwanza ile nguo ambayo inanifiti. Napenda nguo ambayo inajiachia kama hivi. Kwa hiyo ndo mavazi ambayo mimi nayapendelea sana katika maisha yangu sasa hivi. Maana ndo mavazi ambayo nimetokea kuyalike sana kuliko mavazi mengine. Ndo na maana ndo nayapenda sana sana.
Na pengine ushawahi kutinga Chuga kule?
Chuga nina marafiki zangu, si maana siwezi nikongopa. Na marafiki zangu kule ambao nilikuwa nataka kutinga nao, sema mabahati mbaya ndio hivyo, nilikuwa nimepata matatizo hapa na pale, maana si wanadamu, matatizo kitu cha kawaida ambacho tumeumbiwa, ndio kilichosababisha mimi sikufika Chuga. Lakini nilikuwa nimepanga Mwenyezi Mungu angenijalia na kunijazia kunipa pumzi ya kutosha, mwezi wa 12 nilikuwa na mpango niende Chuga kwa ajili ya kuwatafuta wale washikaji, ni promote nao kitu fulani hivi kwa ajili ya mavazi.
Jina lako kamili. Na labda pengine jina lako kamili ni nani, na mbali ya jina lako kamili wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ndugu yangu, mimi ni mzaliwa wa magari mawili, namaanisha mkoa wa Mara. Safari siku mbili ya tatu ndo naingia mjini. So nauli ya sila. Ni mzaliwa wa Mara.
Sawa. Na bwana Mchina hapa, mambo ni aje?
Safi, inakuwaje babu?
Shwari kabisa.
Mia mia mwanayetu.
Ehe, sawa. Wewe bwana unaitwa nani?
Safi safi. Ah bwana, mimi kwa jina langu naitwa Uso wa Mbuzi Mixer Beberu wa Salo pesa makatasi mepesa kuzauza nyumba na kesho baba na mtana natoka kufa sifi cha moto nakiona ndugu yangu. Nilipotokea mimi huku ulipongoshoka mpini umebaki.
Wapi?
Ah, huko Molo, mji mkubwa kasoro bahari tu.
Kwa mjomba mkubwa.
Wewe acha wewe.
Okay.
Ya.
Sawa. Na labda pengine wewe unazungumza Kichina. Ni Kichina kile ambacho tunakifahamu kwamba lugha yenyewe ya Kichina ama una mix mix mambo ndani hapo?
Naam. Hapana, ni lugha zile za Kichina. Kuna moja ya mawili yana maana, mengine hayana maana sana, kutokana na wale nimekaa nao na nimefanya nao kazi sana bomba kule Mikocheni B. Ya, nimechimba nao sana mabomba na nimewafili sana na sauti zao nasipenda sana. Yaani niko napenda Kichina. Hata mamangu mzazi anajua mimi napenda Kichina. Husu na sio nga. Yaani nauliza vipi mambo hauni yani.
Na labda pengine ulishatarajia siku moja kwenda kusomea hiyo lugha ya Kichina?
Ndugu yangu natamani leo kesho, yani hata kama ezali imedondokea nini. Ah, embe kwenye mpera. Ah, mapema tu yani napanda pipa langu nina zangu China.
Labda ushawahi kuzungumza hicho Kichina unachokizungumza sasa hivi mbele ya Mchina mwenyewe yule original?
Bwana, kuna siku moja niliakanyaga ndugu yangu katika production zangu cheza kamari lile dubu la China lile. Nimeweka Mchina siku kaja kutoa chake bwana. Ah, sasa nimekuta nimeropoka. Uso mna sio konga. Kaya. Ah, nilichezea washi babu. Nikamuuliza vipi, what is the problem? A problem unitukana. Ah, nilifurahi sana mwanetu yani.
Kwa hiyo hiyo lugha uliongea ulikuwa umemtukana.
Nilimtukana yani. Nikaona la kumbe ile tosi. Ah, nilikula mkongoto kwa babu yangu sema leo watu Mchina vipi? Huyu ndo Mchina wetu wa huku. Ah, watu ile biga hapo gombelezea ugomvi ile Mchina nikampa mkono, akanipa mkono akamwambia safi, ama sawa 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 sawa. Ambaye unajua sawa sawa. Ame safi, kumbe ningeenda kusomea nagusa tu ni babu yangu yani. Husi mna ti, husi mna ti na ti.
Anasema tunashukuru sana ndugu zetu wa Millard Ayo kuja kuangalia vipaji hivi vya Kivule.
Husi mna ti mna ti, husi mna ti, husi mna sawa sawa sawa.
Na vile vile tunashukuru kwa kutupigania mpaka hapa tulipofikia sisi, maana ndo mwanzo wetu. Na vile vile tunashukuru na tulikuwa tunaomba zaidi msaada wenu.
Sawa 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 sawa, husi mna ti, sawa.
Mwisho kabisa anatoa shukrani kwa nyie ndugu zetu kwa hiki mlichotufanyia kwa siku ya leo. Sisi kwetu ni kikubwa, ila kwenu mwenyewe mtaona ni kidogo. Tunashukuru.
Sawa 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 sawa.
Unaweza kumwambia mambo vipi Millard Ayo?
Husi mna zio miadi yao.
Anasema mambo vipi Millard Ayo?
Sawa sawa miadi yao sawa sawa.
Anasema sawa sawa Millard Ayo, sawa sawa pamoja.